Nashukuru, ni matarajio ambayo tulikuwa tunatarajia mashabiki wa Simba kuweza kupata ushindi wa pointi 3 nyumbani, sababu matarajio yetu ya kuweza kutinga hatua ya robo finali, lazima uhakikishe mechi za nyumbani zote unapata pointi 3 na unaangalia za ugenini utafanya nini, lakini kwanza za nyumbani lazima uhakikishe unapata pointi 3. Ukiangalia ugenini ukipata moja, ukishinda inakuwa bonus, lakini kwanza za nyumbani Estadio Benjamin William Mkapa ambako kunafanyika gumu liwe laini, laini liwe gumu, lisiyowezekana bilisiwezekana.
Sawa.
Ndipo hivyo kama unavyoona dakika za
Ubaya ubwela huo.
dakika ambazo hazimruhusu kuku kumeza punje ya mchele. Simba Sports wanafanya yao. Kama unavyoona mashabiki wanaimba hawaamini macho yao.
Hawaamini.
Ndio Waarabu waliamini kabisa.
Kama tuwagongi kumbe tunawagonga.
Waarabu waliamini kabisa kwamba tunaweza kupata pointi moja Dar es Salaam au Tanzania Estadio Benjamini, lakini kwa imekuwa ngumu mpaka wakawa na hasira, wamefanya ambacho wanakuambia Waswahili, usifanye maamuzi ukiwa na hasira au usifanye maamuzi ukiwa na furaha. Waarabu wamefanya maamuzi wakiwa na hasira, wameharibu leo.
Performance ya Kibu umeionaje leo?
Kibu Denis ni mchezaji ambao mashabiki wa Simba tunamtegemea na Watanzania wengi tunamtegemea.
Wanaombeza ajiandae.
Yeah, performance yake iko vizuri, abadilike tu.
Yule Drogba yule.
Abadilike tu vitu vidogo vidogo, aongeze performance yake, ajue nini mwalimu anataka, ajue nini mashabiki wanataka, ajue nini Watanzania wanahitaji, ajue nini mashabiki wa Simba wanamwamini kutoka kwake. Kibu Denis ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri sana. Abadilike vitu vidogo vidogo tu. Mashabiki wa Simba tuko nyuma yake na tunamwamini kwamba atatufikisha nchi ya ahadi.
Oa sisi tupo kwenye kipindi hatupishi gari hapa. Hatupishi gari.
Usimkatie mtu tamaa ndiyo inaitwa. Hamkumkatia mnyama Simba mpaka kipenga cha mwisho cha mwalimu kilipotamatika. Mlikiona kitu cha namna gani haswa ndani ya dakika 90 bigi?
Wakina nani?
Ikiwa kama unavyoona mashabiki wa Simba kwamba ilikuwa tuhitaji kutoka uwanjani mpaka dakika za nyongeza unavyoziona kwamba ilikuwa tunaamini kwamba hata ikibakia sekunde Simba tunachokihitaji tuweze kupata pointi 3.
Kuna kitu ushindi.
Maana kama mwana mpaka mashabiki wa Simba ibakia sekunde 3, lakini mashabiki wa Simba yote aliyoinuka kwenye siti kwamba bado ilikuwa anaamini Simba itampa furaha Jumapili ya leo. Simba itampa anachokitaka ndani ya moyo wake. Na kweli dakika ambazo refari tu atabaki kulaumiwa, lakini ni dakika za football.
Walikuwa analala, kila mtu analala.
Dakika za football. Simba wanascore goli la pili 2-1, Simba point tunakuwa na point 6. Tunaangalia mechi zingine zijazo. Simba tunahitaji kutinga robo finali. Simba robo finali iwe shirikisho iwe klabu bingwa, ni kama nyumbani kwako ambao hata kama umeme ukikatika huwezi kupotea kuingia kitandani. Ndio Simba klabu bingwa au shirikisho ni nyumbani kwetu. Tunawaza robo, tunawaza nusu finali, tunawaza finali na kuchukua taji. Atuwaze makundi, atuwaze robo finali. Simba tunawaza nusu finali na kuchukua taji. Kwa hiyo hatua hizi sisi ni mazoea tuliyozoea.
Mlikuwa mkimzomea sana Jean Charles Ahoua baada ya kuona anafanya kile ambacho hamkukiona kiko sawa kwa upande wako. Ulimuona anachokifanya ndicho mlichokuwa mnakitarajia wana Simba?
Sisi mashabiki tunahitaji ushindi. Mambo ya mbinu, mwalimu ndio anajua mbinu, anajua kwenye mfumo wangu anahitaji mchezaji gani, anahitaji nani afiti sehemu gani. Kwa hiyo kuna vitu mashabiki hatuvioni wa mwalimu au kocha ndio anamkabidhi timu anaviona. Kwa hiyo waga mimi sio muumini sana wa kumlaumu mchezaji, namwangalia mwalimu, sababu mimi ni muumini wa kushangilia. Kuna mbinu zingine mwalimu kwenye mifumo yake siwezi kujua kwa nini mchezaji fulani anakosea na yeye hataki kumtoa. Yeye ndio alioingia darasani kuangalia tekniki za wachezaji, uwezo wao, wanataka nini kwenye mfumo wake wa mabeki watatu wa mabeki wanne, viungo wawili, viungo watano. Kwa hiyo yeye kocha aliamini kwamba Charles Ahoua kuna kitu bado kipo moyoni mwake au miguuni mwake, ndio maana mpaka mashabiki ilikuwa wanahitaji atoke, lakini mwalimu bado alikuwa anaamini kuna kitu anacho. Kwa hiyo tu mashabiki wa Simba, niombe wenzangu wawe na subira na wachezaji, wawe na uvumilivu na mwalimu kwamba anachokitaka au anachokiamini nini. Shida yetu sisi tuweze kupata ushindi, sio kumpangia mwalimu au tuweze kufanya kwamba sabu atoke nani atoke nani, sio kazi yetu. Ingekuwa mashabiki tunaweza kufanya sabu, tusingechukua hata kocha. Sabu ni kazi ya mwalimu, sabu ni kazi ya benchi.
Shukrani sana Bigi.
Pamoja zaidi.